Kenrazy alimjibu jamaa.
We Mbala, nimeona hiyo video umeshoot. Si ati juu nilicheka ya kwanza tutazoeana.
Ni Vitu Sham ama Vincenzo B, na leo niko ndani ya B Media FM 99.9 Radio. Na unaweza kutusikiza ukiwa Gomongo, ukiwa 45, ukiwa Kahawa West na pia hata ukiwa bado Githurai. Yes, kama kawa kama dawa tunaambia ni 100% 254, na every tunaletea yaliyomo, tunaletea uhondo pindi tu yanapochipuka, au sio? Leo tumeletea uhondo moja kali sana. Kuna uhondo yake msanii mmoja mzuri sana, msanii ambaye anafanya kazi fiti sana. Ni msanii ambaye amekuwa akifanya back to back, back to back ngoma zake pale. Anaitwa Kenrazy. Ni msanii ambaye anatambulika sana na anajulikana kwa ngoma zake fiti sana kutoka enzi zake za Tichi, na akakuwa grandpa pale na akaweza kuinua wasanii kadhaa kadhaa na mpaka sasa hivi. Sasa hivi Kenrazy ni msanii ambaye amesainiwa pale na lebo moja kubwa sana ambayo inajiita Red Records, na ndio anafanya kazi inayofanya pale. Ni mkataba pale ambaye wanafanya kazi pamoja pale. Sijui kama ni signing ama ni mkataba gani, lakini kuna vile wanafanya kazi kwa pamoja sana. Kenrazy ametoa ngoma zake pale, lakini jambo la kushangaza ni tuliona kama Kenrazy alikuwa anamjibu mtu fulani hapa. Hebu tazama.
We Mbala, nimeona hiyo video umeshoot. Si ati juu nilicheka ya kwanza tutazoeana. Cha kwanza ni shoot karibu vile wewe shoot na hiyo mapua yako kubwa. We kwanza jina ulipata kimungumungu juu ya trending sound yako fulani. Ingia studio utoe ngoma yako. Hiyo dawa ya moto unaongelelea dunia nzima inaijua. Na after hiyo kuna ngoma zingine 50 milioni kushinda hiyo. Tusiingie hata Tichi Street, tusiingie hata Hope, tusiingie hata Dumbala, tusiingie hata hivyo ndo, tusiingie hata huko bro, list ni endless. So we Mbala, mimi nikikupata ndakupiga. Tusizoeane, unasikia? Tusizoeane buda. Shinda tu hapa kila siku dawa ya moto, dawa ya moto. Ingia studio utoe ngoma yako bana. Kwanza ndio usikize album yangu mpya hata iko YouTube ikurelease stress. Ndio mapua yako kubwa na kukumbusha. We.
Yes, na pia kuna mtu ambaye alijitokeza pale kwa mtandao na akaweza kumtukana Kenrazy pale. Alikuwa anaandika vitu ambazo kidogo ni kama zilikuwa zinasema kwamba Kenrazy ngoma zake kuna vipo, na pia kuna vile Kenrazy anafanya kazi yake siku hizi ni kama alikuwa anafanya ni kama iko nampendeza hivi. Na kuna huyu jamaa, the same same jamaa pia alikuwa ameshatoa kazi fulani akadis ngoma fulani ya Kenrazy na Visita pale. Hebu tazama.
Ile wimbo ya kuzima moto ati kuna mtu ananiambia niimbe full. Siwezi imba full. Ilikuwa ni kelele tupu, hata hiyo ndio nilishika. Watu walijaa huko ni akina Kenrazy, Mbilikimo Mkora. Hakuna kitu walikuwa wanaimba. Mtu mfupi na huyo mwenzake wa kufanya na mabaradhuli wengine wengi ndio walikuwa kwa hiyo ngoma. So siwezi imba yote. So we ridhika na hiyo. Okay? Hiyo ngoma ilikuwa na watu tumbavu.